Huduma iliyo na upako, huduma ambayo ukiomba lolote litafanikiwa, huduma ambayo ukiombea watu wanapona, huduma ambayo ukiomba lolote kwa nyumba yako inatendeka, huduma ambayo itaenda mbele, huduma ya kukufanya ujulikane na Bwana, huduma, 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 huduma. Kuna watu wanapewa upanga, kuna watu wanapewa upanga, kuna watu wanapewa upanga, kuna watu wanapewa silaha, kuna watu wanapewa silaha za maombi. Kuna roho wa maombi anakusudia sasa. Yule alikuwa ni wa Mungu. Kuna roho wa maombi sasa. Roho wa upanga, roho wa maombi sasa, roho wa silaha. Rema mama mama mama, Litayana Mosia ameongozwa na malaika Mika, ameongozwa na malaika Mika. Kumbe ni kwa ajili yako, kumbe ni kwa ajili yako, kumbe ni kwa ajili yako, kumbe ni kwa ajili yako. Unapewa hiyo, unapewa hiyo, ni yako hiyo. Ah! Mtoto mzuri aliyeandaliwa, ujue kumutunza. Tunza kile unapewa leo, tunza kile unanenewa leo. Huduma ya upako, huduma ukikaa mahali popote huwezi kuchezewa na watu. Wo, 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 wo. Pokea hiyo nguvu sasa. Mikono yako ikajae moto, mikono yako ikajae silaha za Bwana, kinywa chako kikajae karama za Bwana, kinywa chako kikajae karama, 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 karama. Pokea hiyo karama, pokea hiyo karama, pokea hiyo karama ya rohoni, pokea hiyo karama ya rohoni, pokea hiyo karama ya rohoni. Lolote unalolisema litafanikiwa.
Roho Mtakatifu, shuka ndani yangu. Roho Mtakatifu. Asante. Thank you, Lord. Asante Master. Naomba tutulie sasa. Kuna kitu Mungu ananinenea. Naomba utulie sasa. Tulia. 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 Tulia, kuna kitu utasikia sauti katika moyo wako. Tulia, nyamaza kimya, sikiza sauti ya Mungu sasa. Sikiza tu. Itikia. Itikia tu. Itikia. Itika, itika, itika. Itika, usiache, itika. Itika. Kuna maagizo. Pokea hayo mavazi meupe. Pokea hicho kitambaa cheupe. Pokea hizo nguvu za Bwana. Asante. Wacha nikuombee sasa. Bwana, ninasema ni asante kwa ajili ya watoto wako uliowazungumzia nao. Yoyote aliye na huduma ambayo umempatia wewe sasa. Oh, Jesus. Nimeambiwa nitulie kwanza. Kuna maji yanamwagwa ndani yako. Utasikia roho yako kuna kitu kikiingia. Hiyo sio maji, ni nguvu za Bwana. Oh, shh. Nimesikia kuna ubatizo unabatizwa katika huduma sasa. Hiyo ubatizo wa huduma. Oh, shh. Huo ni ubatizo wa huduma sasa.
Unabatizwa kihuduma sasa. Unabatizwa kihuduma sasa. Unabatizwa kihuduma sasa. Unabatizwa kihuduma sasa.
Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Baba, zima hiyo biti. Baba, nawaweka mbele zako sasa. Hawa ni wako, wametamani huduma. Wengine nimeonyeshwa kwamba walikuwa wamevalishwa huduma zisizo ambazo za Mungu, lakini kuanzia sasa kuna yale ambayo umewanenea na umefanya makao, umesafisha mahali pako ukajitengenezea mwenyewe. Sasa ninatamka karama juu yao ambao ni karama ya utumishi sasa, ya kwamba yoyote atakayemnenea vibaya Baba, Bwana wangu Masia, utafanya kazi yako ndani yake. Yule atakayemnyoshea kidole kibaya, hakika kitamrudia mwenyewe. Atakayemfanyia maneno ya kinyume Baba, ni sawasawa na kumfanyia wewe na yatamrudia mwenyewe. Yoyote atakayewatukana watoto hawa ni sawasawa na kumtukana Mungu, atamjitukana mwenyewe. Hakika Baba, ukawawekee ulinzi kwa kile ambacho umewapatia Bwana. Uwaongoze waingiapo na watokapo, utumane malaika wako mbele na nyuma, kila pande zote Baba yangu, wasikie sauti ya Mungu tu wanapolala, wanonee Baba kwa maono na hata kwa ndoto, wasikie sauti yako na kuitii Baba yangu, uwazidishie imani walio nayo kiwango kingine Bwana wangu cha kukuweza kukushikilia wewe Baba yangu, kwa sababu kuanzia sasa ni watoto wako. Najua utawashika mkono Baba yangu, utawavukisha kila mahali palipo na matatizo na kila kamba zote za nira zote Baba, hawana kamba tena, bali ni neno lako limeingia ndani yako. Asante kwa kuwa ni mwaminifu Baba. Ulisema mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwako. Uweke hiyo roho ndani yake ya kuweza kukuabudu wewe kiwango baada ya kiwango kingine. Bwana, ukamwekee ngazi ya kupanda juu, bali si ya kushuka. Asante kwa maana wewe ni mwaminifu Baba, maana wewe unaweza. Wacha akacheze na malaika sasa, asicheze na maroho mapepo tena. Huyu malaika wa Mungu akawe rafiki yake, akawe ni mtu wa kumnenea kwa njia mahali anapofanya kazi, kwa watoto wake na hata kwa nyumba yake, kila mahali Baba, asipate roho ya kuvunjika moyo, asipate roho ya kuvunjika moyo, bali mupe roho ya ushujaa ya kuendelea Baba yangu, ya kuendelea mbele, bali si ya kurudi nyuma. Asante kwa maana wewe ni mwaminifu na unaweza. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo aliye Baba na Mkombozi atupaye huduma zetu. Kwa jina lako Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe.